Nilikuwa shabiki wako lakini ushabiki nimeuvua. Una msanii kama msanii unasije kuwatukana mabinti kwa malaya. Wewe unaoa wanani sio wanawake? Unaoa wanani sio wanawake? Na wenyewe ni wa malaya.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hali gani mpenzi wa Sadi TV, mimi nazungumza hapa na Tano Official. Nyuma kamera yupo Niga Matata sana. Bwana, nipo hapa na dada zetu ambao waliumia kuhusiana na kauli ambazo zimeenda viral sana sasa hivi kati ya Nyagomani pamoja na Msusi wa Kempo. Wamezungumza kwamba kuna wanawake wale wanaokwenda Dar es Salaam wanaenda kujiuza, kwa hiyo kwamba ni malaya. Na kuna dada yetu mwingine ambaye aliweza kutupiwa maneno na Nyagomani, akawa ameambiwa kwamba yeye ni malaya. Bana, na hao madada zetu hapa tumekuja kuwafata ili kuweza kujua mengi zaidi kuhusiana na swala kama hilo hapo. Maana Dar es Salaam wanapajua sehemu zote zile, ukiwauliza wapi Keko, wapi mawasiliano, Gongo la Mboto kote wanapafahamu, Mnazi Mmoja kote wanapafahamu, Mbezi Beach bana, ndo usiseme. Basi ngoja tuweze kuzungumza nao kuweza kujua mengi zaidi. Habari zenu?
Ni nzuri.
Ni nzuri.
Mpo sawa?
Mpo sawa kabisa.
Poa sawa.
Mbona mmepoa sana? Labda natamani kwanza kujua na unaitwa nani na unapatikana wapi?
Wakosaje kupoa? Naitwa Ami Queen. Mimi ni video vixen wa Kempo. Mimi ni model wa Kempo. Mimi ni photoshoot wa Kempo. Vile vile mimi ni mfanyabiashara wa Kempo.
Sawa, unajishughulisha na kazi gani?
Mimi nauza nguo za kike.
Unauza nguo za kike.
Yeah.
Sawa. Labda kwa haraka haraka tunatamani kuweza kuzungumzia swala ambalo lipo hapa. Kuna kauli ya kwanza kwa kulingana na nyie ambao mnaenda Dar es Salaam. Kuna kauli imetoka kwamba nyinyi wote ni malaya. Kauli ya kwanza hiyo hapo. Vipi kwa upande wako wewe umeipokeaje? Maana Dar es Salaam ndo kwenu, Dar es Salaam ndo sehemu ambayo mnaenda kutafuta biashara, mnakuja kuvileta hadi hapa kwetu.
I say. Hivi mtu anakosaka vya kuongea kwenye media mpaka aanze kutamka maneno ya malaya? Kila mwanamke hapa ni malaya na kila mwanaume hapa ni malaya. Ndio, kila mwanamke ni malaya na kila mwanaume ni malaya. Na unaanzaje kuongea vitu vya hivi? Ulikosa vitu vya kuongea mpaka uanze kuongea vitu vya malaya? Na umewazaje kuongea kuhusu malaya? Kwanza umejuaje umalaya kama wewe sio malaya? Mtu anawezaje kujua umalaya na yeye sio malaya? Ulijuaje kwa wewe malaya unakuaga hivi unaoga hivi, wewe sio malaya? Yeye ni malaya. Na yeye ni malaya.
Na yeye ni malaya.
Ni malaya.
Basi tuna dada mwingine hapo kwa sababu tunatakiwa tu discuss. Unaona, tunatoa neno huku, tunatoa neno kule. Dada, habari yako kwanza?
Nzuri.
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaitwa nani, unapatikana wapi?
Yaani kwa kila mtu ambaye ananijua, jina langu analijua vizuri, naitwa Buza.
Buza.
Oa.
Buza Dar es Salaam au Buza wapi?
Popote pale.
Popote.
Mimi naitwa Buza OG.
OG.
Yeah.
Kutokea wapi?
Kutokea stand.
Kutokea stand. Basi kuna kauli ambayo ipo hapa mezani kwa nyie ambao mnafika Dar es Salaam kule, eti kwamba nyie wote ni malaya. Vipi kwako imekaaje hii?
Kama sio malaya, yani na yeye pia ni malaya.
Na yeye ni malaya.
Maana kila mwanamke ni malaya. Kila wote ambaye anajua ataenda leba naye ni malaya.
Of course.
Wote ule mwanamke.
Au kwa sababu yeye hajazaa.
Hatujui kama ana kizazi. Tuwezi tukajua. Maana ambaye ana kizazi lazima leba paone.
Msusi huyo.
Kama hana kizazi atuambie, atabaki kwa mshangazi miaka yote nyumbani.
Na kuna kauli ambayo alizungumza kwamba ambacho kinasababisha nyie kuzaa mapema ni kutokujishughulisha na kazi. Labda wewe kwa upande wako unajishughulisha na kazi gani?
Kwa kazi gani anayo? Hii ya kusuka, vumbi kuchafuana kichwani.
Ndio.
Bro, asikudanganye mtu. Hakunaga piskali asozaa.
Ndio.
Kila piskali anazaa. Yeah. Kwa hiyo ni mapiskali ndio maana tunazaa.
Ina maana kwamba yule ambaye hajazaa sio piskali.
Sio piskali bro. Yeah.
Sawa. Turudi hapo hapo kulingana na hilo swala. Unamjibu kitu gani? Labda unaweza ukamshauri kitu gani kwa kulingana na swala ambalo ameliweka viral, maana linatembea sasa hivi kila mmoja analizungumzia kulingana na nyie ambao mnaenda huko.
Kule mnaenda kukutana na waume za watu kutoka Ulaya ambao wanatoka Ulaya kule alafu wanawafuata huku. Dada, hapo mna kitu cha kuzungumza kipi?
Yaani hapo cha kumshauri na cha kumwambia haache kufuatilia maisha ya watu. Hafuatana maisha yake, kama anaendelea kupakana vumbi mu kempu kusuka, haendelee kusuka. Kama anajiweza kwa ni msusi bora, hanyanyuki hapa aende kwa Dar es Salaam. Yes, anajiweza.
Ami Queen unasemaje hapo?
Hivi kwanza ngoja kwanza ni mimi niwaulize kwanza swali ambao mnataka kwanza kuwahoji hao bamalaya benzetu. Huyo ni malaya mwenzangu. Mnataka kwanza nini mnakosa tu kwa kwanza kubahoji mpaka sasa baadaye na nini? Imagine anatumia iPhone. Sawa? Na hana mpenzi humu mkambi ambaye anamweka na ile kazi ya kusuka.
Hana jamani.
Ana yani niseme ana management ambayo iko nyuma inamsupport. Kila hatua ambayo anaifanya na management. Hakuna alisema sijui eti oh, kuna mwanaume wake ambaye anamsupport sijui 500,000. Hamna mwanaume hapa kamili anaweza kumsupport mtu 500,000. Imagine unaweza kunipa 500,000 baba.
Mimi naweza nikakupa. Naweza nikakupa.
Sawa.
From nowhere tumpe
From nowhere tu mimi unipe 500,000. Tena mimi mshanga. Sina hata kizazi. Sina hata mtoto. Utajuaje?
Ukiwa kwenye mahusiano lazima ni
Ya umu mkambi.
Kwa kempu.
Umu. Na pia, hamna.
Yaani mwanaume wa kempu mwisho kukuonga. Yaani akisema eti nijitolee kwa kukupa hela.
Jamani.
Hakikupa nyingi. Sio chini ya 50,000.
Ndio. 50,000 ndio.
Sasa mbona chini ya 50,000 hiyo 50,000 yenyewe nyingi.
Jamani, kwanza 50,000 ni nyingi.
Kwa mimi mmoja, kwa mimi hapa. Mimi nazungumza hapa. Siwezi nikakuonga chini ya shilingi 10,000.
Haya ndio useme sasa wewe 500,000 unaweza kumuonga mtu ambaye chini ya 10,000 hauongi.
Imagine mwanaume akwenda kununua kiatu cha 150,000. Kiatu anataka tu aruke na brands. Brand ya mkambi, aruke na brands. Ndio atakuja kunaomba, atakuja kunionga mimi 500,000. 500,000 hapo kuna piga kwanza hiyo 150,000 ata crea yake yote kupiga masimu huko lile lele nini na nini. Imagine tu aonyeshe kiatu na trend. Mimi ambacho nitamshauri mdada huyo. Kwanza amekosea.
Ni msusi ujue.
Ni msusi na mimi sina haja ya kusukwa na yeye, na kama atanisikia anisikie.
Na siwezi, na shilingi ngapi?
Naitwa Hamisa. Unasikia? Sijui unaitwa Chaku, mimi naitwa Hamisa. Huko unanisikia Bishost. Sijaanza kuhaso leo. Kama umeanza kuhaso leo na wewe kazi ya kusuka, si hatujaanza kuhaso leo.
Kusuka kupakana vumbi.
Na hatujaanza kujitafuta leo eti kwenda Dar. Tumejitafuta hadi Kongo hadi Burundi, sisi tushafika. Sio Dar es Salaam. Dar es Salaam mkambi kwa ni kila mtu akilala akiamka akaenda chooni naenda Dar. Akilala akiamka naenda Dar. Oya, sio sisi hatujaanza kwenda Dar leo. Sijui unaelewa? Hatujaanza kwenda Dar, hatujaanza kuhaso leo. Biashara hatujaanza kuifanya leo kwenda Dar. Hatujaanza kuchukua bidhaa kutoka Dar hadi Dubai. Sijui unaelewa?
Mshamba haelewi.
Haelewi na hawezi akaelewa. Unavaa nguo kwanza, tu kwanza uvae tu nguo sijui ndo nguo nini nini hii nguo alikuwa amevaa nguo sijui 35,000 mpenzi. Mpenzi.
Yaani mtu
Mwanamke anayejielewa ni yule ambaye anavaa mtumba. Sijui unaelewa?
Sasa mbona hapo wao hujavaa mtumba?
Ndio hii nguo ambaye na hii nguo basi naye muende mfanyie kipindi ambaye na hii nguo. Mimi ni ya kwangu, sivagi nguo ambayo tutaeneana kambi nzima, sijui naelewa mpenzi. Sivagi nguo ambayo tutaeneana kambi nzima.
Sasa mbona unamuita mpenzi?
Mwanamke anayejielewa ni mpenzi, maana mimi kila mshamba namuita mpenzi. Sijui unaelewa?
Hayo wa kike au wa kiume ni mpenzi.
Mpenzi. Jina la utani ndio
Kwa mimi mpenzi wako.
Yeah.
na mpenzi.
Sasa mimi nataka niweze kumaliza na ya mwisho. Ya mwisho hii hapa. Challenge kwa upande wenu. Je, mnaweza kunitongoza?
Kukutongoza?
Kutongoza?
Mnitongoze.
Hao ndio wale wanataka kutupekea sote ni bamalaya.
Hamna, mimi nataka challenge kwa upande wenu. Mnitongoze.
Mimi naweza, mimi naweza.
Nyote wawili. Sawa, mnaweza. Sawa.
Mimi ninaweza kutongoza ila sio kwenye hichi kipindi.
Challenge hiyo hapo. Mimi nakwambia hii ni challenge sasa hapa.
Wewe.
Mimi naweza. Sasa mimi naogopa naweza.
Unaweza. Sawa.
Kukutongoza tu wewe.
Kunitongoza.
Naweza. Kwanza wewe ni handsome boy, mkaka fulani hivi, unajua namna ya kutafuta. Mkaka mzuri, huwezi ukapita yani dakika mbili hujatamaniwa na wanawake. Mkaka ambaye unajielewa, sio kama washamba wa Checheni. Mimi nampenda mwanaume anayenukia. Hivi washamba ambao kama hawanuki.
Mwanaume ambaye romantic.
Mwanaume hanuki. Imagine. Hajui hata bei ya deodorant, hajui hata bei ya perfume. Why? Why kwanza na unajiita mwanaume?
Bado mwana anapaka mgando.
Haya.
Mwanaume bado anapaka mgando.
Why kwanza?
Bado leo na mama yako.
Challenge hamjapatia.
Mimi kwanza sijakutongoza.
Hamna, hujanitongoza.
I say. Haya. Naweza kuchana.
Haya.
Unajua tena kakaangu, mimi nakuonaga sana kwenye media na naga nafurahia na wewe sana. Yaani sijui nashindwaga kukuambia kule kwenye comments, babe, nakupenda, ila nashindwa, nakuwa natafuta muda ambao tutakutana, muda ambao utakuwa ni special kwa ajili yangu mimi na wewe, lakini nashukuru kwa sababu nimepata nafasi kama hii ya leo. Nataka nijichane leo, mimi huwa nakupenda.
Pia kuna kitu ambacho mimi nataka kuongea.
Sawa. Ile hapa ni la mwisho sasa. Maana tumetoka huko, hiyo hapo ni kama kuchangamsha tu. Turudi sasa hapo kwenye kauli ya mwisho ya Nyagomani. Nyagomani aliweza kutamka kupitia video vixen ambaye anatamba hapa kwetu ni Chocolate. Chocolate baada ya muda mrefu kukaa kimya, sijui ni kiki, sijui ni nini, mimi sielewi. Akawa ametumia kauli kusema kwamba Chocolate ni malaya na nyie ni rafiki yenu. Je, imekaaje hapo kwa upande wenu?
Mimi kwanza naweza kusema hapa, huyo ambaye amesema Chocolate ni malaya, Kweli tukizingatia alichosema Chocolate ni ukweli. Sasa hivi hapa kempu hawafanyi tena mziki. Mziki haupo. Sasa hivi kwa hapa kempu mziki haupo. Watu wanakuwa tu ukivaa leo ukinunua nguo mpya 50,000 tayari unakuwa una promote. Oh, sijui nimenunua 500,000, sijui laki ngapi. Mziki tena hapa haupo. Unasikia? Na najua hicho tu ndio kilio mkakasirisha huyo Nyagomani na wewe mke wake Zuu mpaka akaamua kuongea Chocolate ni malaya. Chocolate mimi dada yangu sio malaya. Kama ni malaya na huyo Zuu mke wake ni malaya. Kwa sababu ni wa kike. Unasikia?
Na anaenda Dar es Salaam.
Na anaenda Dar es Salaam mara kwa mara.
Yote anavyo.
Unasikia? Kwa ndo hivyo vitu vingine wewe mnakaa kimya, mnakaushia. Alichosema pale hajasema eti kwamba kwa ubaya, amesema amemaanisha. Kempu hakuna tena mziki. Ndio hivyo.
Ami Queen, hapo unazungumzaje?
Hivi msanii kama msanii, msanii kama msanii, unaanzaje kuchukua yani vipindi vya wadada wa mtaani? Kwanza wewe msanii, wewe sio kujibizana na video vixen ambao unampa hela. Sijui unaelewa bro? Wewe sio kujibizana na mimi video vixen ambao unanipa hela, unanilipa, wewe ni boss. Na wewe ni msanii unatakiwa yani unajilindia brand. Wewe unaongea vya brand wewe. Wewe unaweza kumjibia Chocolate. Unaweza kumjibia Zuna, uruke na wewe na kiki mama. Uruke na kiki ya Zuu, yani uruke Zuu nimemtukana moja mbili tatu ili si tukutukane, sina haja kukutukana wewe na mimi nina haja tu kuchana, wewe ni msanii. Unatakiwa ulinde brand yako. Wewe sio wa kujibizana na Zuu mtandaoni, sijui unaelewa. Mtu ajibizana na Zuu shooting, kula mnashoot video, mnashindwana hela, sijui unaelewa. Sio mje mjibizane huko kwenye media. Wewe ni msanii. Na hapo unapoongelea sijui TO ambayo tunaenda da, Zuu naye ni malaya. Bro, ambao umeoa wote ni mamalaya. Wote ambao umeoa wote ni mamalaya. Na kwanza umejuaje kitu malaya? Umejuaje kitu malaya? Maana yake na wewe ni malaya. Unajua maana ya malaya? Wewe huwezi kuongea kitu bila kumaanisha. Umemaanisha na umejua Zuu ni malaya na wewe uko malaya na umezidi kujua kuwa Zuu ni malaya. Tuambie, alikukataa. Najua wanaume mkame mkikataa mnaweza kupeleka skendo mbaya, ni malaya. Ameruka na brand, ameanza kutumia simu kali kukuzidi, sinaelewa. Mimi sio chawa, sijui akasema mimi ni chawa. Ila ule ni sister yangu, mimi sio chawa, sijui naelewa. Zuu ni ana brand kukuzidi. Zuu ameweza kutumia iPhone 17 kukuzidi wewe. Umekuja Ah jamani, ana simu hizi mbili.
Google.
Zuu ana maisha kukuzidi, sijui naelewa. Wewe unaishia tu kuoa, kupita kwenye vumbi moja mbili tatu, unajivunia. Wewe star gani ambao unavunia hii udongo mwekundu? Wewe ni star gani? Wewe unataka tukutukane hapa tukuchane? Au kwa sababu tunakukaliaga kimya, umegusa panako, sijui unaelewa?
Tunamfungia kwa miaka mingi sana.
Unagusa panako bro. Hapo ulipoingia hapa ni sehemu mbaya sana.
Watu wengine Yaani watu wengine tunakuchukulia kitu kawaida.
Sehemu mbaya sana. Yaani Nyagomani, Nyagomani, Nyagomani mtu wa brand. Unajilindia brand. Uko unabishana na watu ambao sio type yako. Kuwe kama msanii, hivi wewe ni msanii. Unajua nini maana brand? Hivi imagine Diki yuko pale, Diki msanii. Nani Bobo yuko pale.
Wapo wasanii wengi sijui wakina Wapo wakina Francis, wakina nani, wakina Polo wapo.
Wasanii wapo wengi. Imagine tu ushaga kusikia msanii anajitokeza kwenye media na mjibu takataka. Ule ni kama takataka kwako wewe mtu mwenye brand. Wewe unasema unataka kambi, unataka Kongo kwa Bembe.
Ule ni kama takataka kwako.
Marekani
Lakini yule amekuja tena amekuja kuonekana na brandi juu yako. Umekuja kuonyesha kuwa wewe ndio umeanzaje kumzungumzia mtu ambaye yuko chini yako, unajiita wewe una brandi?
Maana amemzungumzia.
yani amewatikisa watu.
Umeonyesha kuwa yule yuko mkubwa juu yako, ndio maana umeamua kumuongelea. Mtu huwezi kumuongelea takataka, sijui unaelewa. Yule ni mkubwa kwako, tushaanza kuona tu kuwa kuna vitu vingi ambavyo anakuzidi, huwezi ukamfikia, sijui unaelewa. Unaishia tu kuoa bro, ambako unaelekea tushapaona kitambo, ambako unaelekea tushapaona. Mimi sikuja hapa kwa sababu ya kuchana, nilikuwa shabiki wako, lakini ushabiki nimeuvua. Una msanii kama msanii unasije kuwatukana mabinti kwa malaya. Wewe unaoa nani? Sio wanawake. Unaoa nani? Sio wanawake. Na wenyewe ni wa malaya. Acha usenge bro, wewe na wewe ni malaya, unaoa wa malaya, sisi wote ni wa malaya.
Alafu ukiangalia kwenye hao wake zake hakuna mwanamke hata huyu mmoja ambaye anamfikia Zuu kwa chochote kile, hakuna mpaka mwanamke wake ambaye anaye ndani sasa hivi hakuna.
Anamfukia Zuu, ndio. Nani? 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 Tusiseme hata labda kipaji.
Sasa hapo mkisema hivyo, hapo hapo ndo mnakosea. Inawezekana kwamba amezungumza hivyo kwa sababu wake zake wanamzidi huyo Chocolate. Unaona? Sasa tunajuaje kwamba labda kwa Chocolate anamzidi, anawazidi wake zake?
Yaani kama tu ni haraka haraka tu, wewe imagine wewe kama wewe ambaye unatuoje hapa haraka haraka tu angalie mke wake nani wote wanne,
Kwa muonekano tusiongee sana. Tusione tu. Nani?
Dogo Zuu.
Nani?
angalia
Nani? Hatutaki kuongea sana tuonekane warapurapu au
jamani.
Sawa, subiri kwanza, subiri subiri sasa tuongee.
machawa. Sisi sio machawa.
Dogo Zuu yeye anawazidi kwanza. Anawazidi nyie ambao mpo hapo.
Nini?
Nini
Unaona?
Nini?
anatuzidi nini?
Unene.
Bro unamtukana, bro unamtukana, bro unamtukana, bro
Anatafuta kiki. Hiyo ni tusi, hiyo ni
Yule ni mnene,
unamtukana,
tusi.
unajua. Yule
unamtukana bro.
Elewa mama, elewa.
ni mnene.
Haya, tumeelewa hiyo.
Yule ashasemwa sana. Yaani ashaongelewa sana. Sisi hatuna haja ya kumuongelea Zuu.
Hatuna kabisa.
Hatuna haja, ila Chocolate hawezi akafananishwa na mwanamke yoyote yule.
Unajua nini, Zuu na Nyago Man wana brandi ya kutokusalimiana. Ndo brandi yao wao, lakini hawajui maana ya brand. Wangekuwa wanajua maana ya brandi, asingemjibia Chocolate.
Ndio, yani anaanzaje kwanza?
Yeah, maana brandi yao wao ukipita hapo hawasalimianaji. Ndo brandi yao ile wanayoijua yeye.
Nayo ni dharau, msanii kama msanii kuwa fair.
Sasa ananiwekea mimi dharau, ananilisha.
Msanii kuwa fair.
Ananijua.
Cheka na mashabiki ndo raha.
Ndo raha jamani, ndo raha.
Imagine mimi niliona kipindi chako cha nani Follow amekuja
Polo alivyoingia.
tu
Jamani, Bugatti ni Bugatti siku zote kwa sababu
acha dharau bro.
Eti sherehe yangu imeharibishwa.
ni msanii ambaye hana dharau.
Imeharibishwa na Chipkizi niliyemfundisha mimi brand ukaji tu.
Anapendwa na watu.
Ana tu kwanza. Mwenzako yuko juu, anacheka na kila mtu.
Kila mtu, mtoto mkubwa, mzee, bibi, nani wowote ule anashika naye.
Cheka na mashabiki.
Kwa ndio maana anapendwa na dunia nzima na atazidi kupendwa Bugatti.
Cheka na mashabiki.
Sio kama wewe ambaye unachukulia brand kutokusalimiana.
Ndio. Mimi sina haja kukuchamba bro, ila nakuja tu kukuelekeza. Wewe ni mtu mwenye brandi yako. Sijui unaelewa? Linda brandi yako. Brandi hailindwi kwa dharau. Brandi yaani hailindwi kwa majivuno. Brandi, yani imagine tu kwanza una brandi yako, lakini siku ile tu ya sherehe yako ile Follow. Yani alivuruga.
Alimzima.
Yani alikuzima kwa dakika oh.
Yaani alivyoingia tu yeye kuingia kila mtu kuangalia Bugatti, watu watu kwenye viti waliwashwa.
Sasa alivyoondokaga na kwenyewe ilikuwaje?
Alivyoondoka nyuma kwanza, nyuma yake kuna watu.
Yaani alibeba, hataki hata kufufua vyovyote.
Hatutaki kukumbusha vitu vya nyuma, vishapita.
Ulitukanwa sana. Bali kutukana sana. Kwa hiyo sio tutaki kuongea. Kweli kauli tu ambayo si ilituuma, why umeongelea Zuu malaya? Uko na wao nani?
Kwanza kwenye ile zawadi ambayo Flo aliotoa Nyagomani, mimi sio tu kama sema tena bana kuongelea au nakuja nikuchambe. Wewe kunaga sherehe ambayo ushagawahi kutoa zawadi chini ya 50,000. Uongo.
Ana hela?
Yaani ina maana kwamba katika wasanii wengine wote ambao wako hapa wanatoaga malaki laki mbili, laki tatu.
Wanatoa, wanajiachia.
Kwa hiyo yeye ndo anatoaga laki.
Kama kwenye sherehe yake mwenyewe ajiulize kwa nini wenzangu wote walikuwa malaki wangapi, laki na 40, laki na 50 hadi wa laki 2. Lakini kwenye sherehe za wenzie
Ina maana kwamba hatoagi zaidi ya 50,000.
50,000 jamani, hatoagi Nyagomani, mimi huyu hapa. Unasikia? Tena kwa yaani uniangalie, nikizaa tena unanifahamu.
Anazo. Anazo.
Mimi ndo mke wa Mbosso.
Anazo. Wow.
Kwa hiyo nikizaa unanifahamu vizuri.
Mrs. Mbosso.
Kama mume wangu anakuwa shabiki yako baba, so mimi sio kila mtu. Ila ndio hivyo, hutoagi zawadi chini ya 50,000.
Tutakuchana na macha wako.
50,000 ndio mwisho yako. Hey.
Sawa, mimi nimependa sana, mmeweza kuzungumza vya kutosha.
Na wameshapata kile ambacho walikuwa wanakihitaji. Labda kwa kuweza kumaliza, labda muweze kumshauri kitu. Kwa kumshauri sasa, labda aweze kuwa anaishi na wasanii aidha watu wengine ambao ni mashabiki wao wanaishije. Maana labda nyewe mmezungumza kwa upande wenu na mkao mmemtetea dada yenu, mumshauri sasa ili aweze kuwa na tabia ambazo zitawafurahisha nyie mashabiki pamoja na wasanii wengine, maana huwa ana kauli za kuwavunja mioyo wasanii wengine pamoja na mashabiki.
Kitu cha kwanza kumwambia Nyagomani, kwanza mtu anavyoishi ni kufuatana kwanza na malezi. Mimi siwezi kuja kumgeuza Nyagomani wewe leo uwe hivi kisa mimi nimeongea. Kwanza mimi hapa kwa saa mimi ni kamoja katakataka fulani hivi. Yaani sina chochote cha kuongea mbele yake. Na mimi hata mimi nikisema niongee hapa nimuelekeze, ataona kama mimi pumbavu tu, mimi sina cha kumuelekeza. Nyagomani bro, ni kufuatana kwanza na malezi. Wasanii wenzio wanaishije na uangalie yani kwanza mtu yani ameelewa vizuri, yani ule follow amelelewa vizuri, amepewa matunzo mazuri. Wewe umelelewa aje bro? Umepewa matunzo gani? Ila mimi sikuja hapa kukuchana, sijui naelewa, sikuja hapa kukuchana. Mimi nakuja tu kukuelekeza. Msanii kama msanii, ulikutana na Nandy, ulikutana na mume wake, ulikutana na ule sijui nani ndo nani nani. Ndo nani?
Wasanii wengi wote wakina Billnass, wakina nani wote wote hivyo.
Umekutana na wengi, ushakutana na wengi wakina nani wote ushakutana nao kina Chino. Umeangalia Umeangalia maisha yao bro, umeangalia wanavyoishi na watu. Umeona Kusa kuna mmoja mkaka yani ni mlemavu. Kusa anakwambia toka bado anasoma, alikuwa bado anamsaidia. Yani haoni shida yeye wewe una uwezo wa kumshika mlemavu, unambadilisha nguo. Kwa hiyo hali yako unajikuta wote uko hivi. Yani huna hata uwezo wa kumbadilisha. Yani angalia kwanza maisha ya wasanii wakubwa ambao wanakuzidi wewe, huwezi kuingilia kwa chochote kile. Wanakuzidi tu, lakini wewe kitu ambacho umejijengea, umejijengea dharau, umejijengea ni kwanza wewe ni mkosa adabu, hunaga adabu. Hunaga adabu, wewe ni mkosa adabu na haunaga heshima. Sijui naelewa. Na hakuna ambaye atakuheshimu kwa hiyo hali yako. Mtu ujiheshimu kwa sababu tutakuheshimu. Msanii kama msanii, tutakupenda, tutakuheshimu pia. Lakini mimi sikupenda na sikuheshimu na hakuna kitu ambacho utanifanya. Sijui unaelewa?
Ndio maneno hayo.
Hamna kitu ambacho utanifanya. Na sikuheshimu. Mimi sipendi kuongelea wasanii maana najua hizo kazi na mimi nishazifanya, nishafanya na wasanii wengi. Nilifanya na wewe kazi, wewe ulikuwa bado chipkizi. Ndio unaanza kuhaso wewe. Ila huwezi ukanikumbuka mimi. Hauwezi na huwezi ukanijua. Labda ufuatilie, labda ufuatilie.
Anakumbuka kwa hiyo ni miziki yake.
Mimi nafanya kazi na wasanii wengi. Wengi tu. Lakini bro, kwa hiyo style yako hapana. Style yako.
Kwa hiyo ina maana kwamba achane na kauli ya kusema kwamba ma video vixen ni malaya.
Na acha jamani, mtu usije kuongea malaya. Wewe umeoa wangapi?
Kwani
Kwani umeniambia mimi malaya? Wale ambao naoa ni wanaume, ni wanaume.
Jamani, msimalize vyote, msimalize vyote jamani.
Acha ni mchambe.
Msimalize vyote jamani.
Ambaye ameoa ni wanaume, nao ni wanawake.
yeye Zuchu kipindi kile anaanza densa, kwani alikuwaje mke wake densa wa follow alikuwaje yeye?
Mimi ni mwanamke na ule ni mwanamke. Yule mama yule.
Mimi yani unaona hii rangi yangu ya kwake mara 100 jinsi alivyokuwaga zamani. Sasa hivi anajichubua, anajipaka paka marangi, sijui anakuwa weupe ndo anakuwa jikuta he.
Unawezaje ndio sasa hivi sio tuna bro, mimi mwenyewe na cream, lakini mke wako hawezi akaingilia hata sekunde zero.
Aho. Kama mtu wote
Mimi nikijitolea kung'aa na ng'aa, mke wako akijitolea kung'aa, mabaka mabaka shingoni, nafikia tumuoni tunamzumu tu. Mabaka mabaka shingoni, mwanamke anachunusi. Mnunulie kama we ni star kweli na we una hela. Baba, mafuta yapo, mtengeneze mke. Ila naye ni malaya, unasije kutengeneza malaya. Huwezi kumtengeneza malaya.
Hamna bana, ule jamaa ana hela na ana uwezo wa kumnunulia yale mafuta ambayo anatoa mabaka mabaka. Kwa hiyo ina maana kwamba anapuuzia tu.
wengine wanasema eti oh, sijui kuwa na chunusi, kuwa na vibaka, eti ni mjamzito.
Naomba niwe na koo jamani. Naomba niwe na koo jamani, naomba niwe na koo.
Mjamzito yani wako wenyewe mnamjua mjamzito nyie.
Friji yangu nataka kwanza igandishe, muda wa kugandisha imefikia.
Hey. Bro, usione mwanamke anakuchukulia ujauzito.
Mimi sitaki kumchana sana Nyagomani. Sitaki kumchana sana. Unafikia kukuwa na wanawake watano au wanne ni nani, sharti ambayo iko ndogo hiyo kweli? Ni sharti kubwa sana. Hawezi akaweza.
Akimpa huu mafuta hata awe na mabaka hata awe na machurusi hajali, muhimu tu ashanunulia.
Wanasema ni mjamzito, akiona machunusi.
Ujauzito gani? Ujauzito gani? Wewe hizo churusi zimeanza ni leo?
Bro, ukiona mwanamke mpaka anakuchukulia ujauzito, ameenda kule leba kuzalia, mwanamke mshukuru.
Mabaka mabaka ameanza shingoni ni leo? Aya. Mshukuru wale wake zako wote washukuru.
Na ndio maana walisema mpaka kuna kauli ambayo alitumia sijui pale alikuwa hajaoa ndo ameoa. Hiyo kauli ni kitu ambacho ilinifinya sana mimi kwenye moyo wangu. Yeah.
Sasa hiyo kauli kwako ilikuumaje wakati yeye amezungumza? Yeye ndo mwanaume amesema kwamba hajawahi kuoa.
Mimi iliniuma kwa sababu gani?
Mwanamke wake wa kwanza ndo huyu hapa. Hata watoto hajazaa. Huyu atakayemzaa
Mimi iliniuma kwa sababu gani?
kwa Malkia Zuu ndo atakuwa ndo mtoto wake wa kwanza.
Bro, ukiona mwanamke mpaka anakuchukulia ujauzito mwezi mmoja mpaka 9 anafikia hatua kwenda kujifungua leba na paona.
No.
Bro, mshukuru mwanamke.
Jamani, ngoja tumalizie hapo maana mna vingi vya kuzungumza na tumeona kwamba tuje kwanza tujue mashabiki wanapenda kitu gani, lakini kauli mbiu ambazo zipo hapa, hizo kauli ambazo zipo mitandaoni hadi sasa hivi ni kwamba wanawake wote ambao wanaenda huko Dar es Salaam kwamba ni malaya, pamoja na Chocolate ambaye ni video vixen ambaye tunamkubali hapa kwetu kwamba na yeye ni malaya. Kwa hiyo neno malaya imegusa watu wengi sana na wamekushauri vitu vingi, wamesema kwamba uweze kubadilika, uweze kuwa kama wasanii wengine kwa kuweza kusalimiana pamoja na huyo Malkia Zuu huwa asalimiani. Bana tumekutana na mengi sana mtaa kwa mtaa, tunapita na wana. Bana, mimi nazungumza hapa na Dan Official, tukizungumza na dada zetu ambaye unawaona hapa kwenye screen za Sadi TV kutokea hapa kijiji ambacho kimechangamka. Bana, nyuma kamera yupo Niga Man. Kwa wale wanatufuatilia wakina Mamilo, wakina Dapriska, wakina Ebunga Lolacha, bila kumsahau ambaye naongea naye hapa anaitwa Amisa, pamoja na nani huyo?
Buza kama buza.
Bana, Buza kama buza. Kitoto kimoja kia kishua, unaona kama unavyokiona, weusi mmoja hivi matata sana. Bana, tukutane kwenye kipindi kijacho, maana yakuja yanafurahisha zaidi. Bye bye.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.